Njia mbili unapotembea. Praise hallelujah. Don't allow devil to tempt you. Devil is a liar. Kwa sababu anakusubiri wakati wa raha kuulizi maswali. Anakuuliza wakati wa shida. Praise God, hallelujah. Praise. Wakati wa raha kuulizi maswali. Haulizi kwa una raha, haulizi. Praise God, hallelujah. Maana utamjibu kwamba Bwana nipa raha. Lakini wakati wa shida atakwambia kwamba Bwana wako yuko wapi? Praise God, hallelujah. Unamwambia kwamba Bwana wangu yuko hapa. Bwana wangu yuko hapa. Na Bwana wangu ataonekana. Wakati wa tabu Bwana anaonekana. Bwana wako yuko wapi? Bwana wangu yuko hapa. Ndio maana anipitisha hapa. Maana napita kwa uwezo wa Bwana, sio kwa uwezo wangu mimi. Bwana wako yuko wapi? Utamwona mbele. Bwana wangu utamwona mbele. Maana ametangulia mbele. Na hapa ameniambia nipite, lazima nipite. Bwana akasema hapa pita Sanga, hapa pita Agape, hapa pita mwanangu, pita hapa, pita hapa. Iko shida Yesu, iko tabu Yesu, iko njaa Yesu. Nimekubali iko njaa, lakini kwa kuwa ni njia ya Bwana mimi nitapita. Maana iko raha mbele, iko destiny mbele. Mimi siangalii chini, naangalia mbele. Hajaniambia katika neno lako kwamba niangalie wapi, ni anasema angalia mbele niliko mimi. Unaniuliza wakati wa tabu, Mungu wako yuko wapi? Wakati wa raha mbona kuuliza? Wewe shetani ni muongo. The devil is a liar. Wakati wa magonjwa you ask me where is your God? Mbona wakati simu ulikuwa uniulizi? Shetani ni muongo, anafahamu kabisa kwamba ili kumtoa mtoto wa Mungu utamtoa wakati wa shida, sio wa raha. Mwana wa Mungu, Mungu kama ni tajiri mbona pitia haya? Kama Yesu ni mponyaji, why you are facing this? Aidha nipite kwenye magonjwa, Yesu ndiye mponyaji. Hawezi kubadilisha. Devil, you will never change it according to the word of God. Haya, nipite kwenye ugonjwa, Yesu ndio mponyaji. Nipite kwenye ukoma, Yesu ni mponyaji. Nipite kwenye kuvuja damu, Yesu ni mponyaji. Nipite kwenye kukataliwa, Yesu ni rafiki. Nitengwe na marafiki, Yesu ni mponyaji. Maana kumbuka wakati wa Daudi, alipitishwa. Wakati wa Ayubu pia alipitishwa kwenye magonjwa, alipita kwenye magonjwa, aliambiwa Mungu wako yuko wapi? Kwa nini hajakuponya? Daudi akasema kwamba jina la Bwana libarikiwe. Utamjua mbele kwa mbele. Praise God, hallelujah. Mwambie shetani, Mungu wangu utamjua mbele kwa mbele. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Mwambie shetani, Mungu wangu utamjua mbele kwa mbele. Maana mimi naelekea mbele, mimi naelekea, maana destiny yangu haiko nyuma. Huko nyuma ni mauti. Kazi mimi nimeshaimaliza. Mimi naendelea mbele. Mambo ya kuuliza Mungu wako yuko wapi? Tutamiti mbele huko. Maana naenda kwenye destiny yangu. Hey! Mungu wangu yuko mbele kwa mbele. Hayupo nyuma hapa nilipo. Hayuko hapa. Ni yuko mbele kwa mbele. Ukisema yuko wapi nakwambia kwamba endelea, utaniona mbele. Utaona naye mbele. Yuko wapi? Ma yuko mbele, ametangulia. Mbona napitia haya? Napitia kwa kuwa Bwana kapita hapa. Na mimi napita hapa hapa. Maana sikupita katika njia yako. Wewe adui anambia Bwana kapita wapi? Nimemwona Bwana kapita hapa kwenye magonjwa. Nimemwona Bwana kapita kwenye magonjwa hapa. Hapa kapita. Kwa nini napita kwenye magonjwa? Akasema yes. Napita kwenye magonjwa kwa Bwana kapita hapa. Mbona napita kwenye ufukara? Anasema yes, Bwana kapita hapa. Nilijaribu kuangalia njia nyingine sijaiona. Nimeangalia huku, nimeangalia, nimeona njia Bwana kapita kwenye ufukara hapa hapa. Napita hapa hapa. Maana Bwana kapita. Kwa kuwa Bwana kapita na mimi napita. Anaambia yuko wapi? Anaambia kapita hapa. Ninapojua kwenye shida Bwana kapita. Kwenye njaa Bwana kapita. Kwenye hili jangwa la njaa Bwana kapita. Na mimi napita. Bwana yuko wapi? Kwenye hii bahari ya Shamu Bwana kapita. Na mimi napita. I'm going to my destiny. I'm going to my destiny. You are going to your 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 destiny. To your destiny you are going. There is somewhere you are going. Uenda kwenye destiny yako. Haijalishi utapitia mangapi. Glory be to God. Glory be to God. Haijalishi ni mangapi. Napita naelekea kwenye destiny yangu. Mbona wanatoka majipu ya Yes, ndio njia Bwana amepita. Kapita kwenye majipu napita na mimi hapo hapo.
Angekuwa Bwana yupo, mbona pitia majipu? No, no, no. Aya, Ayubu alisema kwamba hapa kwenye majipu Bwana kapita. Akaambia yuko wapi? Mkewe akamwambia kwamba kwa nini usife? Akaambia usimkufuru Mungu, mimi sitakufa maana hii njia. Kaanza Bwana kupita kwenye majipu, Bwana kaanza kupita hapo. Kama Bwana kapita, ni mbele kwa mbele. You are going to your destiny. Devil is a liar. Devil is a liar. Mbona umefukuzwa nyumba ya kupanga? Yes, Bwana kafukuzwa, sio mikapita hapa. Ukiona fukuzwa nyumba ya kupanga, Bwana kapita. Amepita ili nipite. Naelekea mbele, sielekei nyuma. Na Bwana yuko mbele, hayuko nyuma. You are going to your destiny. Devil is a liar. Devil is a liar. Wakati wa raha anakuulizi. Wakati wa raha hakuulizi. Hakuulizi Mungu wako yuko wapi? Asema Mungu wako yuko wapi? Wakati wa raha, wakati wa shida anasema kwa unamtumikia Mungu wewe? Mungu wako ni masikini. Unaambia yes, Mungu wangu sio masikini. Wala siwezi kukiri. Lakini Bwana kapita hapa ili niwe tajiri. Kapita kwenye masikini hapa niwe tajiri. Kapita jangwani niwe tajiri. Kapita kwenye mto huo Yordani niwe tajiri. It's what I know. I know njia ya magonjwa iliyopita ni njia ya Bwana, mimi napita. Kama Bwana kapita kwenye magonjwa, mimi nisipita, mimi ni nani? Kama njia kuelekea destiny yangu ni njia ya Bwana, naye Bwana kapita kutokuwa na fedha kwenye masikini, mimi nisipita ni nani? Kama njia yangu kuelekea kwenye destiny yangu ni njia ya Bwana, kama Bwana kapita kwenye sehemu ambapo inabidi nifukuze kodi ya nyumba, mimi ni nani? Praise God, hallelujah. Because God way is not man ways. Ukitaka kwenye destiny lazima utembee kwenye njia ya Bwana. Praise God, hallelujah. No matter what happen in your life, atakwambia hata mkeo mbona pitia shida, mwambie kabisa kwamba wewe hujui, mimi napitia raha, maana njia ya magonjwa Bwana amepita. Kama Bwana kapita kavuka, mimi pia navuka. Atakwambia acha kumtumikia Mungu, fanya biashara. Atakwambia biashara hii ni mbaya, haifai. Praise God, hallelujah. Mbona biashara hiyo haina wateja? Praise God, hallelujah. Haina wateja, Mungu wako yuko wapi? Praise God, hallelujah. Kwa unafanya kazi ambayo haina wateja, kwani usifunge hii kazi? Mwambie kwamba Bwana amepita hapa. Kama Bwana kapita hapa wakati kama huu, mimi lazima nipite. Mimi ni nani? Maana njia ya Bwana ndio njia yangu mimi. Wewe adui ni mwongo sana. Bwana kapita hapa kwenye hii hali ya kutokuwa na wateja, Bwana kapita, lakini tunavuka. Bwana amevuka nami navuka. Utaambiwa mengi kwa tamaa, utaambiwa mengi kuvunja moyo. Remember one thing, kwenye kila unalopitia Bwana kapita hapo. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Ndio maana mzee pale kakaa karibu miaka 59. Praise God, hallelujah. Akipitia shida hali wali. Praise God, hallelujah. Miaka 59 hajawahi kuonja mapishi ya mke wake awali. Praise God, hallelujah. Kwa kuwa Bwana alipita hapo, Bwana akamwambia kama pita, naye akapita. Leo kafunguliwa, maana wakati wa Bwana sio wanadamu. Leo kafunguliwa, wakati wa Bwana sio yule. Mimi nakwambia wewe uendelee, haufiki popote. Nasema kwamba umesema wewe sio Bwana. Praise God, hallelujah. Nimesema wewe uolewi, umesema wewe shetani sio Bwana. Praise God, hallelujah. Nimesema ufanikiwi, umesema wewe sio Bwana. Praise God, hallelujah. Huwezi kujenga nyumba, umesema wewe sio Bwana. Huwezi kuinuliwa, umesema wewe sio Bwana. Umesema wewe shetani sio Mungu, sio Bwana. Oh, glory be to God. Oh, glory be to El Shaddai. Glory to Mekadeshi. No matter what happened. Aya, wakisema uinuliwe, waseme mmesema nyinyi lakini sio Bwana. Aya, huduma yako haifiki popote, mmesema nyinyi sio Bwana. Hey, utakuwa nyumba ya kupanga, mmesema nyinyi sio Bwana. Hey, huwezi kuinuliwa, umesema wewe shetani lakini sio Bwana. Mimi Bwana ndio ataniinua. Bwana anithibitisha. Bwana ataniinua. No matter what happens. The way to go in my destiny. The way to go in our destiny. No matter what happened, we don't fear battle. We don't fear any situation. Amesema kwamba japokuwa utapitia tabu na uchungu na maumivu mingi, lakini pia njia ni hii, usiende kushoto, usiende kulia, Nenda kushoto, nenda kulia, kwamba uwe na raha au shida, njia ni moja, ni Kristo. Way to go in your destiny. There are a lot of challenge. Praise God, hallelujah. Tunahitaji kujua namna kumjibu shetani. Praise God, hallelujah. Mbona wewe una Mungu? Umesema wewe una Mungu, sio mimi na Mungu. Praise God, hallelujah. Umesema wewe mimi sina Mungu. Praise God, hallelujah. Way to go in your destiny. Clap your hands to Jesus.